Mwanamuziki tajiri wa hip hop Sean Diddy amekamatwa katika jiji la New York kwa mashtaka ambayo bado hayajafahamika, mamlaka za shirikisho ziliambia vyombo vya habari. Kukamatwa huko Manhattan kunafuatia uvamizi kwenye mali zake mbili huko Los Angeles na Miami mnamo Machi, kama sehemu ya uchunguzi unaoendelea kuhusu usafirishaji haramu wa binadamu. Wakili wa Bwana Combs, Mark Agnifilo, alisema walikuwa wamesikitishwa na kukamatwa huku na kwamba mteja wake ni mwanaume asiye na hatia. Mwanamuziki huyu amekumbwa na madai kadhaa kuanzia unyanyasaji wa kingono hadi ukatili, ikiwemo kutoka kwa aliyekuwa mpenzi wake Cassandra, yani Cassie Ventura. Tajiri huyo amekamatwa akichunguzwa kwa ukaribu tangu mwaka 2023 ambapo kesi hiyo iliripotiwa. Kwa upande wa P Diddy mwenyewe amekanusha madai yote dhidi yake. Tunachokijua kuhusu madai dhidi ya Diddy: kukamatwa kwake kumefanyika kuhusiana na uchunguzi unaoendelea na unaoendeshwa na maafisa wa usalama wa ndani ya Marekani, vyanzo kadhaa vya utekelezaji wa sheria. Mwanasheria wa Marekani wa wilaya ya kusini ya New York, Damian Williams, alithibitisha kukamatwa huko katika taarifa yake Jumatatu usiku. Mapema jioni, maafisa wa shirikisho walimkamata Sean Combs kwa msingi wa hati ya mashtaka iliyofungiwa na iliyowasilishwa na Southern District of New York, alisema mwendesha mashtaka huyo Damian Williams. Lakini pia alisema ofisi yake inapanga kufungua hati ya mashtaka Jumanne asubuhi na watakuwa na mengi ya kusema wakati huo kesi itakapofunguliwa. Combs anakabiliwa na idadi kadhaa ya kesi za madai ikiwemo tuhuma kwamba alimlawiti msichana mdogo na kujaribu kumlea mtayarishaji ili amshinikize kufanya ngono na mwanaume mwingine. Wakili wake alisema Jumatatu usiku kuwa Bwana Combs alikuwa akisubiri kwa hamu kusafisha jina lake mahakamani. "Tumesikitishwa na uamuzi wa kuendelea na kile tunachoamini kuwa ni mashtaka yasiyo ya haki," Bwana Agnifilo alisema katika taarifa iliyoandikwa kwa BBC. Sean Diddy Combs ni mkongwe wa mziki, mjasiriamali aliyejijenga mwenyewe, baba mpenda familia na mfadhili aliyethibitishwa ambaye ametumia miaka 30 iliyopita kujenga himaya, kuwapenda watoto wake na kufanya kazi ya kuinua jamii ya watu weusi. Shida za kisheria za rapa huyo zilianza mnamo Novemba 2023 wakati Bi Ventura alipowasilisha kesi yake. Wanawake wengine wawili waliwasilisha kesi hiyo hiyo wiki hiyo wakidai unyanyasaji na ukatili, akiwemo mmoja aliyesema kuwa Bwana Combs alimnyonga kwa muda mrefu kiasi cha kupoteza fahamu. Alikanusha madai yote wakati huo, na msemaji wa rapa huyo aliziita kesi hizo mpango wa kujipatia pesa. Kisha mnamo Disemba, kesi nyingine ya madai ilidai mwanamke mmoja alifanywa biashara ya ngono na Bwana Combs na wanaume wengine wawili alipokuwa na umri wa miaka 17. Mnamo Februari mwaka huu, tuhuma mpya zilijitokeza katika kesi ya madai iliyowasilishwa na mtayarishaji wake wa zamani Rodney Jones Jr aliyesema kuwa Bwana Combs alitoa mapenzi ya kingono yasiyotakikana na kujaribu kumshawishi aingie kwenye tendo la ngono na wengine. Bwana Combs alikanusha madai hayo, lakini mwezi mmoja baadaye mali zake zilivamiwa. Mwanamuziki huyo alizuiwa kwenye uwanja wa ndege huko Miami alipokuwa akijiandaa kuondoka kuelekea Bahamas na alikabidhi vifaa vya kielektroniki kwa mamlaka. Kesi nyingi za madai ziliwasilishwa muda mfupi kabla ya kumalizika kwa sheria ya waathirika wazima ya New York, ambayo kwa muda iliruhusu watu waliodai walinyanyaswa kingono kufungua madai hata baada ya muda wa kisheria kumalizika. Mnamo Mei, picha za CCTV zilionyeshwa na CNN zilionekana kumwonyesha rapa huyo akimshambulia na kumpiga Bi Ventura, tukio lililochukuliwa katika kesi yake ya madai. Bwana Combs, ambaye pia amejulikana kwa majina ya Puffy, Puff Daddy, P Diddy, Love na Brother Love, ni mmoja wa mabilionea wa rap wa mafanikio zaidi. Langu jina ni Karen Batude na hii ni Global TV. Instagram na Facebook utatupata kama Global TV, lakini Twitter utatupata kama Global Habari.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.